Bibi yangu alinichukua Msukule ni kichwa cha habari kilichobeba simulizi hii ya kusisimua, ambayo kwa kiasi kikubwa kwa wewe ndugu msikilizaji itakupa mafundisho mengi ndani yake. Simulizi hii inasimuliwa nami Ramadhani Yahaya. Naomba tuwe sote. Awali nilihisi utani baada ya bibi yangu kuniambia kuwa ipo siku ataniua kimazingara, na kauli hiyo imetokana na kulikataa ombi la bibi la kuhitaji mimi niwe mchawi mwenza. Nilifanya kila aina ya juhudi za kuhitaji kumkwepa bibi, lakini zoezi la namna hiyo kwangu halikuweza kuzaa matunda. Bibi alianza kunitesa kwa kunitupia maradhi mazito, ambapo maradhi ya namna hiyo yaliniumiza kwa kiasi kikubwa mno. Juhudi za kutaka kujikomboa na matatizo yenye kunisibu yanamfanya bibi aniue kimazingara kwa kunichukua Msukule. Maisha ya kuwa Msukule yanazidi kuniumiza kutokana na mateso niyapatayo, na hali ya namna hiyo ilizidi kuniumiza huku nikishindwa kukomboka nayo. Anaanza kusimulia Fikirini. Sasa endelea. Kwa majina naitwa Fikirini Athman, sio majina yangu halisi. Ni kijana mwenye umri wa miaka 31. Ni mtoto wa tatu kwa baba na mama. Ingawa sikufanikiwa kuwaona ndugu zangu niliozaliwa nao tumbo moja. Kabila langu ni Mbondei wa Muheza, Tanga. Ingawa kimakazi tunaishi Hembeti, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Kimalezi nimekulia mikononi mwa bibi yangu mzaa baba, na kilichofanya nilelewe na bibi mzaa baba ni kutokana na kufariki kwa wazazi wangu wote wawili, kwa maana ya baba na mama. Maisha ninayoishi nikiwa chini ya bibi yangu yanafanya nishindwe kuendelea na elimu ngazi ya juu kutokana na ukosefu wa fedha za kuniendeleza na elimu. Na sio ukosefu wa kuendelea na elimu tu, bali hata na ukosefu wa mahitaji muhimu katika maisha yangu. Hembeti Turiani. Ni siku ya Jumatatu, Januari 16 mwaka 2023. Mishale ya saa 9 usiku, Fikirini anashtuka usingizini huku mwili wake ukikabiliwa na uchovu wa hali ya juu mno. Na kinachofanya Fikirini ashtuke usingizini ni kutokana na kukabiliwa na ndoto za kutisha zilizokuwa zikifuatana mfululizo. Fikirini anajikalisha kitako kitandani huku macho yake akiyatazamisha mlangoni. Punde Fikirini anaunyonga mwili wake kwa ajili ya kuweka sawa huku macho yake akiendelea kuyatazamisha mlangoni. Fikirini. Sauti ya Bi Fikirini inasikika chumbani kwa Fikirini ikiita kwa sauti ya chini kiasi. Naam bibi. Fikirini anaitikia huku akishuka kitandani. Kulikoni kuwa katika hali ya namna hiyo? Bibi, swali gani hilo uliloniuliza? Fikirini anatupa swali huku akisimama kando ya kitanda. Unahoji ni swali gani nililokuuliza? Ndiyo. Kwani wewe unaona upo sawa? Hapana bibi, nashindwa kukuelewa. Fikirini, ni kitu gani kinachokufanya wewe ushindwe kuelewa? Sauti ya Bi Fikirini inasikika chumbani kwa Fikirini ikitupa swali kwa sauti ya kupaa kiasi. Fikirini anaguna huku akiufuata mlango kwa mwendo wa chini mno. Sauti ya Bi Fikirini Inayosikika chumbani ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti ya Bi Fikirini inamfanya Fikirini ashikwe na maumivu ya ghafla ya kichwa. Kitendo cha Fikirini cha kushikwa na maumivu ya kichwa kinamfanya ashindwe kuufikia mlango. Fikirini anajikalisha kitako sakafuni huku akiendelea kukabiliwa na maumivu makali mno ya kichwa. Fikirini, sauti ya Bi Fikirini inasikika chumbani kwa Fikirini ikiita kwa sauti ya chini mno. Naam bibi. Fikirini anaitikia kwa sauti ya chini kiasi huku mikono yake akiishikisha sakafuni. Kwa kweli nashangazwa mno na mambo yako. Bibi, ni mambo yangu gani hayo yanayokushangaza wewe? Hapana, sidhani kama upo sahihi kuniuliza swali la namna hiyo. Kwa nini? Wewe unaona upo sawa? Bibi, bado sijatambua kwa kile unachokimaanisha. Sawa, naomba tuachane na hayo mazungumzo. Sauti ya Bi Fikirini inasikika chumbani kwa Fikirini ikitamka kwa sauti ya ukali kupita kiasi. Bibi, Fikirini anaita huku mikono yake akiiondosha sakafuni. Ndugu mpenzi msikilizaji wa Kapaka TV, huu ndio mwanzo wa kisa hiki cha kusisimua. Naomba tukutane tena kipindi kijacho kwenye mwendelezo wa kisa hiki.